I break every chain. Mtu yeyote anayezuia wewe kufika mahali pale unayepaswa kukua. You know that is somewhere you are supposed to be, lakini kuna mikono ya wagandamizi, una mikono ya watu walaghai, una mikono ya watu wachawi, una mikono ya watu waongo wanaokusudia yale yasiyofaa katika maisha yako, ili usifike mahali pale unapaswa kuwa. Sijui vile walivyojiingiza katika merikabu yako. Ukiangalia the book of Jonah chapter 1, Yona chapter 1 mstari wake wa 14 mpaka 15, mahali pale unapata wale wazee ama watu waliokuwa katika merikabu ile wakilia na kuomboleza kwa sababu ya Yona kuingia katikati ya safari yao. Mimi nasema mtu yoyote aliyeingia katikati ya maisha yako kukugandamiza siku ya leo, we break their chain. Mungu awagandamize, Mungu awaangamize, Mungu awavunjevunje, wasibaki kuwa hai, wasibaki kuwa watu wanaopumua. Mfalme wa amani akutende mema, akutendee, akutetee, ili nawe moyo wako pia pate kushangilia. Naona Yona akiwa mahali pale, anazuia hawa watu kufurahia, anazuia hawa watu kupata amani, anazuia hawa watu kupata furaha, kwa sababu ameenda kuingia mahali pale ambapo hakukuwa amepaswa kuingia, mahali penye akutumwa. Mi sijui nani mwenye ameingia mahali penye hajatumwa, pengine ni mchawi, lakini I break the chain. Ninavunjavunja mipaka na mipango za mwovu ibilisi. Kila yote anayesema hutaendelea, Bwana akuendeleshe, mfalme akusimamishe, akupatie utukufu moja juu ya ingine, manake uweza na nguvu siko mikononi mwake. Maandiko inasema niite nami nitakuitikia na kukufichulia mambo makubwa magumu mazito yale usiyoweza kuyajua. Hawa watu hawakunyamaza hata walipokuwa katika safari, and they ask themselves ya kwamba mbona merikabu yetu inaenda ikiyumba yumba, mbona tunaenda tukipata shida, mbona hatuna raha, mbona tunaenda lakini hatupati starehe katika safari yetu kama jinsi ilivyo desturi ya kila siku. Leo tunatembea katika kutaabika, leo tunatembea tukiangaika. My brother, my sister, mahali hapo ulipo, sijui unatembea ukitaabika ama ukiangaika kwa sababu ya nani? Mtu yoyote aliyekufunga, mtu yoyote aliyeenda kinyume na wazo lako, aliyeenda kinyume na mipango ambazo uko nayo, Bwana avunje vunje mipango zao, nia yao, kila ambacho wanachokusudia iweze kutendeka kwako, wacha itendeke kwao. Kama ni mabaya, wacha itendeke kwao, because our Father is a faithful Father. Na anasema kwamba hakuna jambo lisilowezekana kwake. Kwa hivyo nami nimekuja mahali hapa ukuombea ili Mwenyezi Mungu apate kuwagandamiza, apate kuwavunjavunja, apate kuwasambaratisha, apate kuwamaliza kabisa wale wanaokuonea, wale wasiotaka mema kwako, wale wasiokuombea mazuri, wale waliounganika nawe ili upate kupata shida. Bwana wakemee, Bwana awaondoe, mfalme wa amani awaondoe, akutendee mema, akufariji, akukomboe, akujase kwa neema lake. Maanake uweza na nguvu ziko mikononi mwake. That why akasema ya kwamba niite nami nitakuitika na kufichulia mambo makubwa magumu mazito yale usiyajua. Umejua unaweza kuwa unakaa na mtu lakini haujui ni nini ambacho anakufikiria ama nini ambacho anachowaza. Una wale ambao tunakaa nao lakini hatujui nini ambacho wanatuwazia ama nini ambacho wanafikiria. Wakati tunapokaa nao, tunacheka nao, tunakula nao, wengine wanashinda kila wakati, kila saa wakipiga simu yako ama wakikutafuta wakisema tulikuwa tunataka kukujulia hali. Si ya kwamba walikuwa wanataka kukujulia hali ili waweze kuchangia kile ambacho wanaweza kusaidia katika maisha yako, lakini wanataka kukujulia hali ili wapate kuhakikisha ya kwamba kila mipango waliokuwa wanapanga imeendelea ama iko vipi. Wewe wagandamize, wewe waangamize. Mungu uliye na uwezo, uliye na uhai.
That is artist sing and say, unafanya mambo ambayo mwanadamu hawezi kufanya. Unatoa faraja ambayo mwanadamu hawezi kutoa. Haufananishwi na kitu kingine. Haufananishwi na kitu chochote. Nasema wewe ni Mungu mpasua bahari. Unafanya mambo ambayo mwanadamu hawezi kufanya. Unatoa faraja. Bwana akutolee faraja. Tolea huyu mtoto wako faraja. I break every chain. Vunja vunja kila mipango yote ambao alimwendea kinyume, ambao amefunga mafanikio kwake, ambao amefunga mema kwake, ambao amefunga ufadhili kwake, ambao amefunga kila kitu ambacho inaweza kuenda kuleta maendeleo ndani ya maisha yake. Pengine kuna watu wengine ambao wamekufungia ili watoto wataabike, una wengine wamekufungia ili ndoa isiendelee, wengine wamekufungia ili utaabike katika ndoa. But today I break every chain in the mighty name of our Lord Jesus Christ. Na vunja vunja kila minyororo na kila chain waliokuwa wamekasa nayo mikanda ili usifaulu. Utukufu wa Mungu, wema wake, faraja zake zikutetee na zikufungulie milango. In the mighty name of our Lord Jesus Christ. Amen. Bwana akutetee na akupiganie. If you are there, it's your first time to join us, make sure that you subscribe our YouTube channel. Bwana akubariki na akufungulie milango. Neema yake na utukufu wake ikupiganie, ikupiganie, ikupiganie. Nasema tena ikupiganie, ikuongoze mahali pale ambapo utakapoinuka na kupata utukufu na kutoka katika poverty na kutoka katika problem na kutoka katika sickness na kutoka katika dhiki. Manake wema na utukufu iko mikononi mwa Mungu tunayemtangaza na tunayemuita, asikuache ukaaibike. Maanake sio Mungu anayewacha watu wake wakaaibika. Kwa hivyo asikuache ukaaibika, uone mkono wake, utukufu wake na nguvu zake. In the mighty name of our Lord Jesus Christ. Amen. Make sure that you subscribe, like, follow and share with others. Neema ya Mungu na utukufu wake ikupiganie. Tupatane wakati mwingine Bwana akinipa uhai, wema wake na ikufikie katika yale ambao inayotakikana iweze kufanyika katika ndani ya maisha yako. I wish you all the best. Shalom and shalom. Bye bye.